Wa mkoa wa Songwe, mwenyekiti, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, katibu tawala wa mkoa wa Songwe, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Songwe, waheshimiwa wakuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama wilaya Mbozi, mwakilishi wa msemaji mkuu wa serikali, makatibu tawala wasaidizi wa mkoa wa Songwe, makatibu tawala wa wilaya waliopo, wakurugenzi watendaji wenzangu, wataalamu kutoka taasisi za umma ndani ya mkoa, wataalamu kutoka ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Belton Garigo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunialika kuhudhuria mkutano huu adhimu wa kuwasilisha taarifa fupi ya maendeleo ya serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri ya mji wa Tunduma ina ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 419 na halmashauri ya mji wa Tunduma inaundwa na tarafa moja, kata 15 na mitaa 71. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shughuli za kiuchumi, shughuli kuu ya kiuchumi inayofanyika katika halmashauri ya mji wa Tunduma ni biashara ambayo huchangia takriban 80% ya pato la wananchi. Shughuli zingine ambazo hufanyika katika mji wa Tunduma ni pamoja na kilimo pamoja na ufugaji kwa sehemu za pembezoni mwa mji ambazo pia huchangia 20%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waandishi wa habari, utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kipindi cha awamu ya sita, halmashauri ya mji wa Tunduma imeweza kupokea jumla ya shilingi bilioni 38 ambazo zimetekeleza shughuli mbalimbali za miradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na waandishi wa habari, katika utekelezaji huo halmashauri ya mji wa Tunduma imeweza kupata mafanikio mengi kupitia sekta mbalimbali, tukianza na sekta ya elimu. Kwa upande wa elimu ya msingi, halmashauri ya mji kabla ya serikali ya awamu ya sita shule za msingi zilizokuwepo zilikuwa 25 tu, lakini hadi sasa halmashauri ya mji wa Tunduma ina jumla ya shule 52 za msingi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waandishi wa habari, ongezeko hili linatokana na fedha hizo ambazo mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea katika mji wetu wa Tunduma, ambapo kwa mwaka uliopita tu tumeweza kujenga shule mbili mpya. Hizi shule zipo katika kiwango cha ubora kabisa na wanafunzi wameanza kusoma katika shule hizo mbili. Tumefanikiwa kuhamisha wanafunzi waliokuwa wanasoma katika shule mbalimbali na tumeweza kuwapunguzia umbali pamoja na mrundikano ambao ulikuwepo katika shule zingine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa vyumba vya madarasa tulikuwa na vyumba 350, lakini kwa sasa hivi tuna jumla ya vyumba vya madarasa 510. Kwa kweli ni hatua kubwa ambayo imefanyika chini ya uongozi wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa waandishi wa habari, tulikuwa na jumla ya walimu wa shule za msingi 400, lakini kwa sasa hivi walimu wameongezeka na kufika jumla ya walimu 510. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, upatikanaji wa walimu hawa imechangia kwa kiwango kikubwa kiwango cha ufaulu wa wanafunzi wa darasa la saba kutoka 78% na kufikia 91%, 94. Kwa upande wa elimu sekondari tulikuwa na shule 11 tu, lakini sasa hivi Tuna jumla ya shule 16 za sekondari, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea shule kubwa kabisa na nzuri, shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ni shule ya kitaifa na tayari kwa sasa imeshapokea wanafunzi wa kidato cha sita na mwaka huu imeendelea kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa kweli tunashukuru sana, na wananchi wa halmashauri ya mji wa Tunduma wanaishukuru sana serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule za kidato, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatukuwa na shule za sekondari za hostel kwa kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi halmashauri ya mji wa Tunduma tuna shule 5 ambazo zinatoa huduma za hostel. Kwa hiyo ni hostel hizi zimeweza kuwapunguzia wanafunzi waliokuwa wanatoka maeneo mbali. Kwa hiyo kwa vile wanalala pale, hata hali ya utoro wa rejareja umepungua. Na hali hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imesaidia kuongeza pia kiwango cha ufaulu katika elimu ya kidato cha nne, ambapo tulikuwa na asilimia 95 kwa kipindi hicho, lakini sasa hivi tumeendelea kupanda mpaka asilimia 98.4. Upande wa afya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa afya tumeendelea kufanya jitihada mbalimbali, ambapo mwanzoni halmashauri ya mji wa Tunduma tulikuwa tuna hospitali ya halmashauri, lakini sasa hivi hospitali ya halmashauri tayari imeshajengwa katika upande wa awamu ya kwanza, ambapo umekamilika na umeanza kutoa huduma ya OPD pamoja na huduma ya uzazi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeweza kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kutoka vifo 5 hadi vimepungua mpaka vifo 3. Lakini pia vifo vya watoto wachanga chini ya umri wa miaka 5 imepungua kutoka vifo 27 mpaka vifo 26. Tulikuwa na zahanati 4 tu, lakini kwa sasa tuna zahanati 8, na vituo vya afya vimeongezeka kutoka vituo, tulikuwa na kituo kimoja tu cha Tunduma, lakini hadi sasa tuna vituo 6 vya afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaona jinsi serikali ya awamu ya sita ilivyofanya kazi kubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanasogezewa huduma karibu, hasa huduma ya afya, ambapo vituo vyote hivi vimeanza kutoa huduma ya OPD. Kwa hiyo wananchi waliokuwa wanafuata huduma mbali sasa hivi hawaendi mbali na wanapata huduma karibu na maeneo yao. Kwa upande wa shughuli za kilimo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, idadi ya maafisa ugani wa kilimo walikuwa 26, lakini sasa hivi tunao 28. Hata hivyo, tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa kutupatia vifaa vya shughuli za kilimo, hasa pikipiki, na kipindi hicho tulikuwa na pikipiki moja tu, lakini sasa hivi tuna pikipiki 32, ambapo maafisa ugani wote katika halmashauri ya mji wa Tunduma wana pikipiki, na hali hiyo inawapelekea kuwa na uwezo wa kuwafikia wakulima. Kipindi hicho ambacho walikuwa hawana vyombo vya usafiri, afisa ugani mmoja alikuwa na uwezo wa kuwafikia wakulima 5 tu kwa siku, lakini kwa sasa hivi wana uwezo wa kuwafikia wakulima hadi 15 kwa siku. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, limepelekea kuongezeka kwa tija katika shughuli za kilimo na uzalishaji wa mazao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa viwanda, jumla ya viwanda vidogo tulivyokuwa navyo, tulikuwa na viwanda 439, lakini kwa sasa tuna jumla ya viwanda 451. Hali hii imepelekea ongezeko la ajira kwa vijana wetu, ambapo jumla ya vijana 102 wameweza kujiajiri katika shughuli mbalimbali kupitia viwanda hivi vidogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, halmashauri ya mji wa Tunduma kupitia vikundi mbalimbali Mwanzo tulikuwa na vikundi 167, lakini kwa sasa hivi vikundi vimeongezeka na kufikia 336, ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya mikopo ya vikundi kwa wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu tumetoa kwa asilimia kubwa, na hadi sasa hivi tumeendelea kupeleka jumla ya shilingi kwa mwaka huu tu tumepeleka jumla ya shilingi milioni 600 ambazo zipo kwenye akaunti ya mfuko wanawake na vijana. Tunasubiria ule mwongozo kutoka serikali ili tuweze kuanza kutoa mikopo hiyo. Na nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuwaalika wananchi wa halmashauri ya mji wa Tunduma kuanza kujiandaa mapema, kuanza kuunda vikundi ili mlango utakapofunguliwa tu basi tuanze kukopesha fedha hizi mara moja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitumie nafasi hii kumshukuru mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kadri anavyoendelea kutuongoza vizuri na kutuwezesha kupata fedha nyingi ambazo tunaendelea kutekeleza miradi ya maendeleo. Leo hii tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepata mwongozo ambao unaniambia kwamba mama ametuongeza tena bilioni 2 kwa ajili ya kukamilisha madarasa ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha tano. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Namshukuru pia mkuu wetu wa wilaya kadri anavyoendelea kutupa ushirikiano katika utendaji wa kazi. Asante sana Mheshimiwa Mkuu.